Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu na uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Dr. Tobias. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, bila kupoteza muda, leo nitakuwa nazungumzia tatizo la kikohozi kikavu kwa watoto baada ya kuzaliwa. Nitazungumzia tatizo la kikohozi kikavu kwa watoto baada ya kuzaliwa. Fuatana nami ili kwamba uweze kujifunza kila ambacho nimekuandalia siku ya leo, na naamini ya kwamba yatakusaidia, kama sio wewe basi yatamsaidia mwanao. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba chanzo cha kikohozi kikavu kisichoisha kwa mtoto baada ya kuzaliwa, tatizo hili huweza kuchangiwa na sababu zaidi ya moja, na tofauti na watu wengi wanavyofikiria tatizo moja, hasa upande wa athma kwa mtoto. Hivyo nitakwenda kutaja sababu na baadhi ya sababu za kutokea kwa tatizo hili kwa mtoto. Jambo la kwanza linaweza ikawa tatizo lenyewe la athma kwa mtoto. Ugonjwa wa athma mara nyingi huweza kuwa ni miongoni mwa sababu kubwa ya mtoto kuwa na kikohozi kikavu ambacho hakiishi kila siku. Lakini pia tatizo la pili ni pamoja na nimonia. Shida hii ya nimonia huweza pia kuleta kikohozi kwa mtoto mara baada ya kupatwa na maambukizi ya bakteria, fangasi au virusi kwenye mfumo wa hewa, ikiwa ni pamoja na kwenye vifuko vya hewa, yani alveoli ndani ya mapafu. Lakini pia jambo jingine kwamba maambukizi ya magonjwa mbalimbali kwenye mfumo mzima wa hewa. Hapa nazungumzia vimelea vya magonjwa mbalimbali kama vile bakteria, fangasi na virusi. Kwa hiyo ufahamu ya kwamba mara nyingi mtoto huweza kupata maambukizi haya kwenye mapafu, vifuko vya hewa, yani kwenye mapafu na kwenye koo na kadhalika. Lakini pia mtoto kunywa maji ya uzazi, sababu hii ni miongoni mwa sababu kubwa za tatizo hili. Japo kwa watu wengi mara nyingi, mpenzi mtazamaji wangu, hawagundui jambo hili. Ila kuna watoto wengi sana ambao hunywa maji ya uzazi hasa wakati wa kujifungua, hali ambayo hupelekea mtoto kuanza kuwa na tatizo la kikohozi kikavu ambacho hakiishi. Na baada ya mtoto kunywa maji ya uzazi wakati anazaliwa, huweza kupatwa na matatizo mbalimbali ikiwa ni pamoja na hili la kikohozi, kukosa hewa ya oksijeni kwenye ubongo, mwilini na kuanza kudhoofika, hii ambayo itapelekea mtoto kuchelewa hatua za ukuaji na kadhalika. Mpenzi mtazamaji wangu, ni hayo tu kwa yale ambayo nimekuandalia. Jina langu naitwa Dr. Tobias, ni kuombe uweze kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii. Bila kusahau maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Asante.